Kumbukumbu ya sare ambayo walipata katika mechi iliyopita dhidi ya US Gendarmerie katika hatua hiyo ya makundi.
Ya US Gendarmerie.
Lakini baada ya kufika huko Simba wenyewe mazoezi yanaenda vipi na nini na mengine mengi, tumsikilize meneja.
Meneja habari na mawasiliano katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ana mengi ya kutueleza.
Baada ya kuwasili Morocco jana majira ya saa 10 jioni, moja kwa moja tukaenda zetu hoteli, na ilipofika majira ya saa 2 usiku kwa saa za huku, tukaenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Country Sport hapa Casablanca. Tumefanya mazoezi jana na leo pia asubuhi tumefanya mazoezi ya gym, na niseme tu kwamba hali ni nzuri kwa wachezaji wetu na kila kitu kinaendelea vizuri. Kuna baridi kali, baridi kali sana, lakini wachezaji wetu wanajaribu kuzoea hali ya hewa taratibu, na ukizingatia Simba imecheza mechi katika mataifa tofauti tofauti, kwa hiyo kila ambapo nakutana na hali ya hewa, basi wachezaji wetu wanajitahidi kuzoea kwa haraka ili isiwe kikwazo siku ya mchezo.
Na lini mtaelekea Berkane kule?
Pasina shaka ni tutaianza safari ya kuelekea Berkane kwa ajili ya kusogea karibu kabisa na mchezo, maana mpaka muda huu bado tupo Casablanca, na kesho pia tutaamkia mazoezi yetu hapa hapa Casablanca. Nadhani jioni ndio safari ya kuelekea huko Berkane.
Na leo mmepata ushirika wa timu ya Zamalek, pengine ni experience gani ambayo mmeipata kutoka kwao?
Ya, Zamalek wako hapa Casablanca na wenyewe wana mchezo wao wa CAF pia. Kwa hiyo tulivyoenda jana kufanya mazoezi pale tukawakuta, tukazungumza nao, kocha akapata fursa ya kuzungumza na kocha mwenzie, makipa wetu akina Aishi, Bedo na Salim wakapata nafasi ya kuzungumza na Mohamed Abu Gabar, mmoja kati ya makipa ambao wamekuwa gumzo sana Afrika hivi sasa. Kwa hiyo kila mmoja akapata fursa ya kuzungumza na mwenzie, kubadilishana mawili matatu, na hii ndo raha ya kushiriki mashindano makubwa. Na unapata fursa ya kuzungumza na kuonana na wakubwa wenzio. Kwa hiyo niseme tu imekuwa ni experience kubwa kukutana na Zamalek na kuzungumza nao mawili matatu kwa mustakabali wa mpira wa miguu.
Vipi hali za wachezaji, kwa maana wachezaji ambao ni majeruhi, pengine hiyo ni taarifa muhimu pia?
Ya, tunamshukuru Mungu, mchezo wetu wa mwisho wa Niger kule hatukuzalisha majeruhi. Japo alitoka na chechemea kidogo Pascal Senge wao, lakini alirecover siku chache baadaye. Aliyekuwa anaumwa na Jonas Mkude bado kidogo afya yake haijakuwa sawa sawa, tunamtazamia kwa kesho, lakini waliosalia wote niseme tu wako vizuri.
Wengi wanatamani kumwona Tadeo Lwanga uwanjani, pengine nini kinasababisha mpaka hivi sasa kuto kumwona?
Tadeo Lwanga amepona kabisa kabisa kabisa, yuko vizuri kabisa, hawezi moja kwa moja kutoka kwenye majeraha ya tangu mwezi wa 10. Unajua Tadeo Lwanga ana miezi 4 hajacheza, kwa hiyo hawezi kutoka kwenye majeraha ya miezi 4 alafu moja kwa moja akapata nafasi kwenye mechi ngumu kama hizi za CAF. Kwa hiyo anafanya mazoezi na wenzie, anashiriki kila shift na wenzie, lakini bado kupata nafasi ile ya kucheza mechi hajakuwa tayari, fitness yake iko chini. Kwa hiyo na leo nimezungumza naye akaniambia bado nahitaji muda kuendelea kugongana na wenzangu mazoezini ili nitengeneze fitness, na nikirejea uwanjani moja kwa moja niwe tayari kwa vita.
Bwana, pole sana, manake hali yako pia inaonekana si salama sana. Pole sana.
Asante sana, asante sana.
Naona mafua yamekukaba sana, hali ya hewa ya Morocco.
Hali ya hewa ya Morocco kidogo imenitingisha, baridi kidogo, mafua yamenishika, lakini niseme tunaendelea vizuri, naendelea vizuri.
Pole sana Mwamba. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akizungumza ilikuwa ni hiyo jana kwenye mahakama ya michezo na akitueleza situation jinsi ilivyo. Kikosi kinatarajiwa kuondoka jioni ya leo kuelekea katika eneo la tukio sasa Maana kesho watatakiwa wa train katika uwanja ambao Watautumia siku ya Jumapili kwa mujibu wa taratibu zinavyosema.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Na habari nzuri, wachezaji wa Simba walipata kukutana na wachezaji ambao hivi karibuni bara la Afrika liliona shughuli yao.
Kabisa bwana.
Ha?
Kitu kikubwa sana, na unamkubali sana golikipa yule.
Golikipa wa timu ya taifa ya mafarao wa Egypt.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo Manula, Beno Kakolanya pamoja na Al Salum wamepata uzoefu zaidi. Vitu vya msingi sana hivyo.
Gabala anaweza akawa amewapa chupa vijana kwamba chupa itumike basi kuhakikisha kwamba Berkane siku ya Jumapili.
wanakufa
Bana, shughuli ndio iko hivyo. Najua macho na masikio ya Watanzania wengi yatakuwa yanaelekezwa katika mchezo huo. Na of course wakati tunaelekeza macho katika mchezo huo na masikio yetu, dua ziwepo kuiombea kila la kheri Simba ifanye vizuri. Na mimi nimshukuru sana Ahmed Ally. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa ushirikiano mkubwa sana sana sana, na hili tunalisema kwa dhati kabisa, hata mabosi wake wajue na wale wengine ambao pengine inakuwa tabu kutupa ushirikiano kama yeye, basi wana kitu cha kujifunza. Si kwamba ni mjuzi sana wa kuongea, si kwamba anajua sana, bali anajua wajibu wake ni upi.
Kabisa, na ni jambo la msingi. Yaani hapo ulipoweka nukta kuu kwamba anajua wajibu wake. Umemsikia hapo, hali yake si salama sana, lakini ametoa ushirikiano. Tuanze sasa kutazama mchezo wenyewe kwa ujumla wake, na tunaanza na mzee wa takwimu hapa, tarajia kwake.
Hizi pasi zinatuumiza roho, pasi ni nyingi za hatari. Pasi wewe huwezi ukahesabu, katiko ni kitu cha kawaida.
Kabisa kabisa.
Leo umeona zimepigwa pasi trilioni 7.